Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku nyingine hii hapa ya Jumapili, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania, ikiwa leo Jumapili tarehe ni 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu ingawa tumechelewa kidogo, lakini sio mbaya, si haba. Basi karibu nikuletee magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Moja kwa moja kama kawaida, tunaanza na gazeti la michezo hili Mwanaspoti ndio linakuwa liko juu hapa, na wanakwenyewe wanakuambia vipi? Wanatuambia balala Simba hilo mpaka mseme po, Simba kuwaleta anakuambia Zanaco Dar es Salaam, Mwakinyo ni mzuka mwingi, wanakuambia hapa Mzambia abebwa kimafya, Yanga chama ahusika, wanakuambia bwana nilikuwa naenda Yanga nizamu ya Mugalu. Pia anakuambia CV ya kocha mpya Yanga inatisha, William tayari bado wawili. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele kama unavyoliona hivyo hapo, mpenzi mtazamaji. Katika kurasa za nyuma anakuambia hapa Pogba anakuambia kumpisha Dybala Man United, aibu hiyo kipigo baka kitaondoka na mtu aisee, kama unavyoona hivyo. Yani aibu kile kipigo kilichopigwa Barcelona, basi wanakuambia kitaondoka na mtu. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Mwanaspoti ndio linakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele na nyuma. Twende katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti sasa hili hapa la Mwananchi. Wao wanakuambia hapa mahubiri ya Jumapili, usihofu kwa hofu yao, ukurasa wa 9 inapatikana vema kabisa hii hapo habari. Nakwambia nani ni nani uchaguzi wa rais, ukurasa wa 8. Pia nakwambia Mwananchi hilo gazeti hili hapa, viongozi wa dini waikabili neki, wanakwambia waitaka ieleze uchaguzi mkuu utakuwaje. Unakwambia wazi huku na haki. Hapo nakwambia serikali yaeleza mafanikio sekta za nishati pamoja na madini. DPP asamehe mahabusu, anakwambia asema nini waliodaiwa kuuza gongo. DC Sabaya azungumzia vurugu msafara wa Tundu Lissu. Hapa nakwambia CCM yasema itatumia nyimbo karibia 500 za wasanii kampeni. Ukurasa wa 3 inapatikana vema kabisa yapo habari. Katika kurasa za nyuma hapa nakwambia Mwakinyo sasa naanza kurejesha hadhi yangu, timu mpya ligi kuu za tisha usajili. Gazeti hili hapa la Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa kama unavyoliona hivyo, na katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja tuingie katika gazeti la Mtanzania na tunakutana na hii habari, wanakuambia wiki ngumu wagombea ubunge CCM. Wanakuambia hapa kete nyingine ya wagombea urais Marekani. Serikali yatoa maelekezo mapya minada ya korosho, staili 5 zitakazokupa muonekano tofauti. Rado nimempendea ujeuri mke wangu. Hapa anakuambia fahamu utaratibu wa utoaji vibali vya ujenzi pamoja na ada. Professional akabilia kubeba mikoba ya Steven Barcelona ko. Gazeti la Mtanzania kurasa zake za nyuma nakwambia Ronaldo haondoki Juventus nye, bosi Yanga afungushiwa virago. Anakwambia Bwaila ni Simba kama unavyoona hapo. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti jingine la Habari Leo. Wao wanatuambia Jumapili ya leo, nakwambia ni kishindo MV Victoria leo hii hapa inaanza. Nakwambia viongozi wa dini kusimamia amani, JPM akizi matamanio ya Nyerere. Hapo nakwambia mageuzi makubwa zaidi nishati madini yaja. Katika kurasa za nyuma nakwambia hapa Serena atolewa top seed open, anakwambia Simba ya mnasa Bwaila, anakwambia Mganda avunja rekodi ya dunia, Mwakinyo bingwa wa WBF. Gazeti la Jamvi la Habari wao wanatuambiaje? Wanatuambia CCM baba lao yadhihirisha ukongwe na uimara wake uwanja wa Taifa. Miaka 5 ya kazi, rekodi alizoziandika JPM sekta ya madini nishati ni balaa. Dr. Abasi azichambua moja baada ya nyingine na mafanikio yake. Nchi yaingiza mabilioni ya shilingi kwenye madini, miradi pamoja na nishati. Katika kurasa za nyuma hapo nakwambia CCM baba lao, JPM apiga simu kufurahia show za wasanii uwanja wa Taifa.
Twende moja kwa moja katika gazeti jingine la Mzalendo hili hapa, wanakuambia Dr. Mwinyi avutiwa ufuatiliaji wa Magufuli. Wanakuambia hapa miaka 5 ya JPM ni kiboko, bosi mstaafu salama wa taifa aionya Chadema. Anakwambia ni matusi ya kuchezea wimbo wa taifa unaposema Mungu ibariki Chadema ni sawa na kusema bariki mzee Edward Mtei na familia yake. Anakwambia haijawahi kutokea wasanii kusimamisha Dar es Salaam, JPM anogesha tamasha. Ukurasa wa nyuma wanakwambia haijawahi kutokea idadi kubwa ya mashabiki wahudhuria uwanja na kushuhudia wasanii wasimamisha Dar es Salaam, JPM anogesha tamasha. Wanakwambia Magufuli miaka 5 tena, Simba yashusha kiungo fundi. Siri ya ushindi wa Mwakinyo ni hii hapa, mpenzi mtazamaji. Haya hapa magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumapili tarehe ni 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, hapo kwa nakwambia miaka 5 ya JPM ni kiboko, na kwa sasa nakwambia ile hadithi tamu iliyokuwa inasimuliwa sana na yeye uchungu mkubwa kwa Watanzania ya mgao wa umeme kwa sasa imekuwa historia. Umeme anakwambia lengo la uwekezaji, mapato, anakwambia leseni pamoja na kodi. Na Laizer ameshangaza dunia kama unavyomuona hapo akiwa ameshikilia madini ya Tanzanite. Umeona gazeti hili hapo liko linakwambia hivyo katika kurasa zake za nyuma, linakwambia hapo Magufuli CCM babalao, JPM apiga simu kufurahia show za wasanii uwanja wa Taifa. Kama unavyoona hivyo. Basi gazeti hili hapa la Habari Leo wenyewe walikuwa wanakuambia viongozi wa dini wasimamia amani, JPM akizi matamanio ya Nyerere. Sawa sawa, Nyerere alitamani kuwa na ndege za kutosha, kuwa na hospitali za kutosha na treni ya kisasa. Kwa hiyo JPM amekidhi matamanio ya mzee huyu hapo, baba wa taifa, hayati Julius Nyerere. Gazeti la Tanzania wao wanakuambia wiki ngumu wagombea ubunge kama unavyojua, ndio wataanza kutajwa sasa, waenda kufanyia tathmini kama wenye kukatwa, wenye kufanyaje, wenye kuteuliwa. Basi ndio wiki hii hapa mpaka tarehe 25 mchakato wa kampeni unaanza. Aha, sawa. Wenyewe Mwananchi walikuwa wanatuambia viongozi wa dini waikabili neki, waitaka ieleze uchaguzi mkuu utakuwaje, wazi na huru na wa haki. Umeona? Hawa ni Mwananchi wenyewe wamejikita hivyo katika kurasa zao za mbele. Na Mwanaspoti wenyewe wanakuambia aibu, kipigo cha Baka kitaondoka na mtu aisee pale. Ilikuwa ni aibu, kipigo kilikuwa cha hatari sana. Basi ile hapa Mwananchi, Mwanaspoti wenyewe na wenyewe wanakuambia balaa la Simba mpaka mseme po. Mzambia abebwa kimafia, Yanga Chama wamehusika. Mpenzi mtazamaji, basi magazeti haya hapa ndio nilikuwa nimekuwekea siku hii hapa leo Jumapili. Magazeti sio mengi sana. Kesho Jumatatu, Blue Monday, tukutane hapa hapa kuweza kuyanyambua magazeti yote ambayo yamejitokeza katika nchi bora kabisa, nchi yenye amani, nchini Tanzania. Asante sana, tukutane kesho, nikutakie Jumapili njema.